Kuendelea kuiombea dua timu yao ili iweze kuibuka na ushindi katika mchezo huo wa kesho.
Sisi tunaendelea vizuri hivi ninavyozungumza na nyinyi, timu imetoka mazoezini hivi punde na wanajiandaa kwa ajili ya chakula cha jioni, lakini waarifu tu kila kitu iko katika hali nzuri. Wachezaji baada ya mazoezi ya leo, mwalimu alizungumza na waandishi wa habari hapa Sudan na ameelezea mengi, pamoja na alioelezea kuwaheshimu El Merreikh, lakini ameahidi kuonyesha mchezo mzuri wa kushambulia, lakini wenye discipline ya kimchezo ambayo itawapa nafasi Simba kucheza kwa tahadhari, kwa kuwaheshimu wapinzani, lakini kwa mfumo ule ule wenye pasi nyingi na kushambulia. Kikubwa ni kwamba wachezaji wana ari, wana speed kwa maana ya ile hamu ya mchezo wenyewe, speed kwa maana ya hamu ya mchezo wenyewe, kama alivyosema nahodha wetu kwenye press ya leo John Bocco kwamba pamoja na kwamba wanawaheshimu Merreikh, lakini wanaahidi kucheza kwa jihadi kubwa, kwa tahadhari kubwa, lakini kwa uwezo wao wote kuhakikisha kwamba wanapata matokeo chanya. Hapa Khartoum kila kitu iko vizuri, hatuna majeruhi kama nilivyosema kwa taarifa kutokea taarifa yangu ya jana. Hatuna songombingo yoyote, wachezaji wamepumzika na kusema ukweli kiakili, kwa maana ya mentally we are ready kwa ajili ya battle ya kesho ambayo itaanza saa 9 alasiri kwa saa za hapa Sudan, sawa na saa 10 jioni kwa saa za nyumbani Tanzania. Kikubwa ni dua zenu na sala kuwaombea wanasimba, kuwaombea wachezaji wetu, kuiombea timu yetu ili iweze kupata points tatu ambazo zinaweza zikatufanya tuendelee kukaa kileleni. Kwa hiyo tunachowaomba ni hizo dua na sala, lakini narudia na kurudia na kurudia, kila kitu kiko under control, pamoja na hali ya hewa yenye jua kali muda ambao utacheza, lakini leo tumeweza kutrain katika muda ule ule ambao tutachezea mechi kesho, lakini pia jana tuliweza kutrain saa 10 jioni. Kwa hiyo unaona wachezaji bado ile hali ya hewa, kwa maana kwamba kuzoea, washaizoea kwa kiwango ambacho kitatuwezesha kuweza kuhimili joto, ule mvuke wa hapa Sudan ambao unaambatana na kaupepo fulani hivi cha jioni. Nimalizie kwa kuwashukuru pia wachezaji wetu wa Simba Queens kwa kuweza kutupa matokeo mazuri. Wachezaji wetu hapa wamefurahi na sisi wote tuliokuwa hapa tumefurahi sana. Tumesikia raha kuona kwamba tunamchapa mtani wetu goli 3 swafi na kukaa kileleni. Hizo ni salamu kwa upande wa ligi ya upande wa wanaume kwa maana Vodacom Premier League. Soon na sisi tutakuja kukaa pale ambapo tunastahili kama walivyofanya leo dada zetu Simba Queens. Hongereni Simba Queens na kocha wenu Musa Hassan Mgosi. Tunawaahidi kwa ushindi mlioupata leo, kesho na sisi zamu yetu kuwapa furaha.
Haji Manara huyo afisa habari wa Simba akizungumza kutokea kule Khartoum, Sudan, ambako kesho Simba watakuwa kule ugenini dhidi ya El Merreikh, moja ya mechi ambayo tunatarajia itakuwa ngumu kutokana na mazingira ya mchezo wenyewe. Si mechi nyepesi.
Sio nyepesi, inaamua vitu vingi, kuanzia kuamua ushiriki wa El Merreikh kwenye michuano hii na pia kuamua uendeleaji wa Simba kwenye ngazi zinazofuata. Kwa hiyo ni mechi kila upande unachukua kwa mahitaji yake, kwa maana Simba wanahitaji point kwa ajili ya kujipatia nafasi ya kusonga mbele, huku Merreikh wanahitaji kufufua matumaini wakiamini mechi mbili dhidi ya Simba zinaweza kuwarudisha kwenye track au zikawaondoa moja kwa moja, na wakianzia na hiyo wanaocheza nyumbani.
Na nadhani kuna watakuwa na mentality mbili tofauti. El Merreikh atakuwa anaitazama hii mechi kwamba nisiposhinda ndo basi, kwa sababu atakuwa ana michezo miwili away, mmoja ndo wa nyumbani.
Yeah.
Simba na bado ana mechi mbili za nyumbani, hata kama matokeo yote yakitokea.
Yeah.
Lakini naamini vile ambavyo alicheza kwenye mechi dhidi ya AS Vita ndivyo ambavyo atacheza mchezo huu, kwa maana ya Didier, kwa maana ya kurelax, kucheza taratibu.
Yeah.
Unajua wewe unajua the more unavyocheza slow ukiwa away ni the more unavyopoteza, unavyomchosha mpinzani na unavyopoteza pia muda.
Yeah.
Muda unakuwa unaenda unamfrustrate. Nadhani atatumia nguvu nyingi sana kuziba mirija yote ya El Merreikh wasiweze kupita kwa urahisi, pia kuprotect defense yake. Lakini El Merreikh itabidi washambulie, hawana option.
Yeah, hawana.
Lazima wafunguke tu.
Hawana.
Yani ni lazima washambulie. Uwezo ukacheza unasema kwamba kwa sababu angalia AS Vita anaenda kucheza away.
Yeah.
Anabaki na michezo miwili nyumbani. Al Hilal anataka kushinda dhidi ya AS Vita akiwa nyumbani. Wewe hujui nini kitatokea.
So unachotakiwa kufanya ni nini? Ukipata suluhu ama kupoteza mchezo huu ndio imeisha hiyo.
Kwa nani sasa akipata suluhu au kupoteza?
Naongelea na ile
Elmerek.
El Merreikh.
Elmerek. Ukipoteza akisuluhu ama kupoteza ndio imeisha.
Of course Elmerek akipata sare au akipigwa msimu huu inabidi akamilishe ratiba tu.
Ndio wanaondoka tena.
Umeona? Kwa hiyo kwa namna yoyote lazima ushambulie, una option. Kwa hiyo kama na lazima Didi afahamu kwamba lazima atashambuliwa. So kama unashambuliwa unafanyaje? Una hold back, una frustrate. Ukiwa frustrate unawashambulia kwa kustukiza.
Unawashambulia kwa kushtukiza.
Na bahati nzuri ana weapons, kwa maana ana silaha. Mugalu amekuwa mchezaji mzuri sana, consistent kwenye michezo yote ya kimataifa kwa namna ambavyo ana hold defense ya timu pinzani. Nadhani anafanya vizuri kuliko hata John Bocco, pamoja na kwamba John Bocco ni mmoja ya best strikers wa muda wote, lakini namna Mugalu anavyocheza ni more mobile, kwa maana anaweza kutembea eneo lote la mbele kwa haraka zaidi kuliko washambuliaji wote wa Simba. Lakini pia namna ambavyo anapokea mipira, uwe mpira wa kichwa, uwe mpira wa chini ama mpira wa kifua, anapokea na anawarahisishia Chama na Miquissone kuweza kupokea mipira ya pili. Kwa hiyo nadhani Simba ndivyo watakavyocheza. Kama walivyocheza na AS Vita ndivyo watacheza. Wanasema wazungu kwamba wait for the right opportunity itokee. Subiri mpaka nafasi sahihi ije upande wako, then take advantage.
Lakini mechi hii naona kama Simba wamekwenda na confidence zaidi tofauti walivyokwenda Kongo.
Si kwa sababu unaongoza ufundi.
Au haya matokeo yanawafanya kwamba sasa hivi wanaweza kufanya lolote popote pale duniani.
Na wao wanaogopeka.
Au na wao kwa kile walichokifanya wanaanza kuogopeka.
Na namna hata ambavyo El Merreikh
Lakini nikwambie Rwambano, mchezo wa bao mwenye kete nyingi. Yaani mwenye kete nyingi ndio ana confidence kwamba hiyo usikamate ya moto nitakupiga hapo.
Anaona. Kwamba ukiona kete nyingi.
Wewe ndio. Sasa wewe si kwenye draft una kete nyingi alafu yeye ana tatu tu. Naambia hiyo hapo usivuke barabara hapo.
Okay.
Ukivuka mimi hapo au sio bwana? Akili zako ziko kwenye mifuko yangu. Ndio unasema Simba tayari ana pointi 6. Anakwenda kule tayari ana msingi wa kutosha.
Lakini sasa Mbwiga, pamoja na point 6 ili kundi bado ni tricky. Na ni tricky kwa
Ndio.
Sana.
sababu ya AS Vita kushinda ule mchezo.
Yaani sasa hivi ngoja nikwambie Simba sasa hivi alivyo pale amekwenda kama kile kinyozi. Kinyozi hata uwe mrefu vipi ukifika pale inabidi unakaa, yeye ndo anasimama. Kwamba wewe akunyoe. Na hana wasiwasi.
Na unavyosema tricky Coutinho ni kwamba timu zote mbili, timu zote nne, yani Vita na El Ahly wakimaliza wanakuja kucheza tena Kongo, wakati Simba na El Merreikh wakimaliza wanakuja kucheza huko.
Kwa sababu tatu. Nne, nne. Wanakuja tena kucheza wao.
Kwa hiyo hizo mechi mbili ni mechi ambazo zitaamua group
Ndio zinaamua.
Litakaaje?
linakaaje.
Kwa hiyo ukizubaa, kwa mfano Simba tuseme afungwe, ndio maana nasema lazima waende defense lazima iwe ni priority yao ya kwanza. Kwa sababu
Simba bado ana option nzuri. Hata akipoteza akija hapa akimkalisha akisimama na 9 bado yuko kwenye mbio.
sasa ndio hicho tunachokisema. Unajua shida ya ukifungwa mara nyingi ikakuvuruga zaidi.
Unaweza ikakuvuruga na kuja kufungua na hapa. Yaani ukifungwa kule inaweza kukuvuruga kufungwa na huku.
Kwa hiyo ni lazima kwa namna yoyote ile lazima wawape kazi ya kucheza dhidi yao. Na bahati nzuri lazima kwa sema
Nasema namna ya kuzuia kinachoweza tu kuharibu mipango ya kuzuia ni wale wachezaji wanaotumia individual, ndio pekee ambao wanaweza kuvuruga.
kwa maana ya timu pinzani.
Kwa maana unaona kama mechi ya AS Vita alikuwa anawavuruga sana Simba alikuwa ni full back wa kulia.
Juma, Juma.
Yule fullback.
Ina maana hakukuwa na mtu mwingine ambaye ana technique au skills nzuri ya kuweza kuvuruga, kwa sababu watu wanaozuia tu kupiga pass peke yake wanawachia option ya kupiga square na back pass.
Juma Shaban.
Kwa hiyo akipatikana watu wa hivyo ndio ambao huwa wanavuruga. Kwa upande.